Ngoma inaanzia barabarani katikati ya mji mjini Nigeria. Tunakutana mwamba mmoja akiwa anatoka safari. Huyu mwamba alikuwa amesafiri kwa muda mrefu, kipindi yuko mtoto alikuwa ameelekea Canada, ila kwa sasa baada ya kumaliza masomo yake akawa anarudi mjini Nigeria eneo lile. Makamba alikuwa amepotea kwa muda mrefu. Baada ya hapo akawa amekutana na mpenzi wake ambaye walidiana kwa muda mrefu sana kwamba tutakuja kukutana. Eh bwana, yuko amekaa hivi sasa. Hapo walikuwa ni watu ambao walikuwa wamekaa kwa muda mrefu sana. Sasa huyu mwamba alikuwa pia huyu alikuwa ni mwanafunzi mwenzake, unaweza kusema classmate kwa namna moja au nyingine. So mtoto mwenyewe akijulikana kwa jina la Sofia. Huyu bidada alikuwa anafurahi sana. Sasa pia kuna bidada mwingine anaitwa Sonia. Huyu bidada pia walikuwa ni mapacha. Sonia pamoja na Sofia walikuwa ni mapacha, ila sasa huyu Sofia ndiye aliyekuwa mpenzi wa mwamba. Kwa mwisho wa siku basi wakawa enjoy sana eneo lile. Kwa baada ya kuenjoy, mwamba alikuwa anamtoa sana out huyu bidada, wakawa na enjoy sana, akirudi na pia anamweleza dada yake. Yani of course maisha yalikuwa kama yani vizuri. Sasa mwisho wa siku tunamwona bidada siku moja ameshikilia ua. Baada ya ameshikilia ua sasa kidogo mwamba anaingia ndani. Sasa baada ya kuingia ndani, of course alikuwa excited sana na lile ua eneo lile, kwa sababu alifurahi sana, kwa sababu hii ni ua ambalo aliliacha miaka 10 zilizopita kwa mpenzi wake, lakini leo analikuta kwa huyu bidada. Of course akaamua kumfanyia surprise mpenzi wake. Sasa baada ya hapo sasa mwamba alianza kuexpect kitu fulani hivi, mambo kija ka vizuri fulani hivi. Kilichotokea, mwamba alikuwa na mpenzi ambaye ni hawa mapacha mmoja wapo, lakini sasa yule mpenzi wake inavyoonyesha sasa ameanza kuwa na mashaka naye kwamba huenda asiwe yeye, ila akawa ni doto wake au mpacha mwenzie. Yani alikuwa kama vile kachanganyishiwa mafaili. Sasa alikuwa hajapata majibu kwamba hicho kitu kimefanyika, kwa hiyo aliamua kuanza kufuatilia juu chini, pia akaamua kumshirikisha rafiki yake. Alichoamua ni kwenda kuonana na bidada mmoja eneo fulani ambaye alikuwa anawajua wale wako vizuri, yani anawajua majina yao vizuri na ilivyokuwa. Basi akawa ameelezea, akaambiwa wale mapacha walibaki, ila pacha mmoja alianguka na gari pamoja na wazazi, akawa amevunjika miguu, akawa kilema, kwa mpaka sasa anatumia wheelchair. Lakini baada ya hapo sasa, baada ya kuwa wamepata ajali, yule dada ambaye ndiye aliyekuwa ni mpenzi wa huyu jamaa alipata ajali. Kwa baada ya kupata ajali, yule dada aliamua kuhamisha kijiti kumpa rafiki yake ndiye awe mpenzi, kwa sababu aliamini kupitia ukilema alionao hawezi kuwa mpenzi wa yule mwamba, au mwamba hawezi kumpenda tena. Kwa hiyo akaamua kusukumizia kwa pacha wake. Mwamba ndio kupata ukweli. Sasa alichanganyishiwa. Kwa baada ya kurudi hapa sasa mwamba akarudi akavurugwa. Huyu ambaye yuko kwenye kiti ndiye mpenzi wa mwamba, lakini huyu mzima siye, bali ni kwa sababu alikuwa ni pacha, wakaamua kumchanganyishia mafaili. Dada alifanya hivi akiamini kuwa mwamba hawezi kumpenda huyu dada kutokana na madhaifu aliyoyapata, yani kuwa kilema. Lakini mwamba alimwambia usijali, ungeniambia mimi ndo nichague nini cha kufanya. Mimi nakupenda, haijalishi uko katika aina gani, upo katika situation gani, lakini mimi nitakuwa na wewe. Mwamba alimwambia I want marry you, I want to become my wife in all of my days. Ngoma ilikuwa imekaa sana, ngoma inatuachia ujumbe fulani hivi, inatuambia bwana, haijalishi upo katika namna gani, lakini trust in yourself because a time and chance happen to them all. Kwa hiyo haijalishi upo kwa namna gani, au haijalishi upoje, au haijalishi una matatizo kiasi gani kwenye maisha yako, lakini amini, time and chance happen to them all. Movie inacha ujumbe kinamna hiyo. Sikia unachotakiwa sasa, kwa sababu vigongo hivi ni vingi, unatikia saidia mwana sasa. Subscribe, share, like and comment ili tuwe pamoja kwa vigongo vinavyofuata. Sina la ziada mpaka pale nasema bye.